Sinema yaanza tu ni sherehe, watu wanakula wanakunywa pale, wanatunzana na mambo kama hayo. Muda kidogo anaonekana bosi wa eneo hilo anaambiwa kwamba kuna watu wamekuja kumuona, anaitwa pembeni. Basi ikabidi asogee asikize kinachoendelea. Anafika anakuta maaskari wameongozana na CSP Gigado, anaambiwa kwamba rafiki yake Paul amefariki na sababu yeye ni mtu ambaye anamfahamu, basi atatakiwa kuambatana na polisi kituoni ili akawasaidia katika uchunguzi wa kifo cha huyo rafiki yake aliyefariki ambaye anaitwa Paul. Lakini jamaa zake ikawa haiwaingii kabisa akilini kwamba why aende polisi wakati hapa nyumbani kuna shughuli ya kumkumbuka mzee wake ambaye alifariki miaka kadhaa iliyopita. Polisi wanamwambia haijalishi, wewe tunakushikilia, alafu twende kituo cha polisi ili ukasemezane na sisi. Basi ikabidi huyu jamaa afamefuma awe mpole na kwenda kituoni kusikiza ni nini shida. Polisi wanahisi kwamba yeye ndo kamuua jamaa, lakini yeye anajua kabisa kwamba mikono yake iko safi, damu ya mtu haimlilii kabisa kwa Mungu. Anawaambia watu wake soda zipigwe, maji yakatwe, nyama choma kama kawaida, pilau nayo liliwe, yeye hatatumia muda sana, alafu atakuwa amerejea. Basi polisi wakatoka na jamaa mpaka kituoni. CSP anamwambia bwana mdogo, umemuua rafiki yako. Hapana, sijamuua mimi mwenyewe, ndo nasikia kwako afisa. Hata CSP amuulize vipi, aende kule arudi, anamwambia mimi sijamuua bwana, mbona unalazimisha niwe nimemuua? CSP anamuondolea uvivu. Sasa kama hujamuua inakuwaje baada ya wewe tu kuacha kutuma hela kwake ndo afe? Yaani hii hela umekuwa ukimtumia kila mwezi, ulipoacha tu ndo amekufa. Hapa amefuma, ikabidi aanze kusema kila kitu na namna ambavyo mambo yalivyokwenda. Anamwambia unajua mzee wangu, mimi ni tajiri sana, hakuna asiyejua ukubwa wa maduka ya hardware ambayo niko nayo hapa mjini. Lakini afisa, hadithi yangu sio rahisi kiasi hiko, nimetokea mbali sana. Nakumbuka ilikuwa miaka kadhaa nyuma, mama yangu alinitoa kijijini kuja kwa ndugu yetu wa kijijini ambaye anamiliki maduka huku mjini ya tiles, anaitwa Bwana Odogu, maalum tu kwa ajili ya kunifundisha kazi za mjini na namna maisha yanavyoenda, ili nami siku moja niweze wasaidia kijijini kuwa na maisha yangu, kuwa na pesa za kuweza kuendesha maisha yao pamoja na ya kwangu. Kufika mjini, mzee Odogu akanisisitiza sana kuwa makini na kazi, kutoendekeza wanawake wa mjini, lakini la muhimu zaidi ni kutoiba hela zake, yeye atanipeleka jela, lakini nikibeba hiyo tabia kwa wengine wataishia kuniua. So akanikabidhi kwa jamaa anaitwa Paul, yeye ndo akanifunza juu na chini ya yote kuhusu biashara zinavyoenda mjini na namna ya kuongea na wateja kiulaini waweze nunua kitu kwako, namna pia ya kumheshimu bosi na vitu vingine ambavyo nilipaswa kuvifahamu. So filamu inarudi nyuma miaka kadhaa, inaonyesha jamaa anapofika town haelewi chochote, kakumbatia kibegi chake alichokuja nacho, mama yake akamkabidhi kwa Odogu na kusema, naye Odogu akamkabidhi kwa Paul. Ndo jamaa anaanza kumfunza mambo yanavyoenda mjini, chocho za kwenda, vitu vya kufanya na vile ambavyo si vya kufanya, uwinga nao humo humo. Sema Afam akaanza kumkubali mtoto wa bosi anaitwa Amaka. Ilikuwa kila akimuona anaduaa, haambiliki kabisa. Basi siku zikasonga, alipokuwa akilala ni kwenye chumba kimoja na wafanyakazi wengine wa mzee Odogu. Mwanzoni akawa anaonewa, kuna chocho akienda tu nusura akabu, ndipo kusema kwamba huyu ni jamaa yangu na wanamwacha, au hata wale wafanyakazi wa mzee Odogu wakawa wanamfanya kama yeye ndo mfanyakazi wao. Ikabidi aishi nao hivyo hivyo tu, ila baada ya muda akawa kontawa mjini, hadi wauni anawatania mara waibie soda zao. Kila mtu kwenye mtaa ule akawa rafiki yake, si mama ntilie, wauzaji wenzake, mawinga na watu wengine, hadi akawa anaweza kushawishi mtu anunue tiles wakati hata kiwanja cha kujenga nyumba hana. Basi bosi akaanza kumkubali, kila akimwangalia anaona jamaa anafanya kazi vizuri, stock inaondoka fresh, mzigo mpya unaingizwa chapu, mahesabu yanapangiliwa vizuri, mambo yote yanakaa poa kabisa. Kwa hiyo kombo ya Paul na Afam ikawa noma sana. Basi biashara ikawa inaenda safi kabisa. Siku zingine mzee akawa hata haji kabisa ofisini, anajua vijana wake wapo, so mambo yanaenda shwari kabisa. Siku moja Afam kaona kitu haamini kabisa macho yake, kumbe Paul na Amaka walikuwa kwenye mahusiano. Basi ikabidi abaki nayo tu imuumize kwa ndani, maana Paul ni kama bro wake, atafanyaje sasa? Mpaka walipokuwa wakubwa bado akaa anamuona Paul na Amaka, lakini anajifanya kama hakuna kinachoendelea kabisa, na mambo yote yakaa shwari tu pale kazini. Siku moja kwa bosi Odogu akaja jamaa mmoja wa kundi la watu wa biashara wanajiita Danlad Brothers. Akataka kufanya biashara na mzee Odogu, lakini mzee anaona moyo wake unagoma kabisa, so akakataa kabisa kufanya biashara na hao jamaa. Basi yule mzee akaishia kusepa tu. Paul akamfuata mzee Odogu, una uhakika mzee hutaki kufanya nao kazi? Inaonekana wana mpunga mrefu tu wanataka kuutoa, kwa nini usikubali? Mzee anamwambia Paul, mwanangu, nimeshawasoma, ni kama sio watu wazuri kabisa. Kama ni riziki tutapata tu, Mungu atatupatia, sio kujifunga nira na watu wabaya. Huku mara Amaka anamchomolia milioni 1 naira, Paul anampatia akafanikisha mambo yake, lakini haieleweki bado ni kwa nini Amaka akafanya hivyo. Kama wiki baadaye mzigo wa mzee Odogu umeingia bandari, wanamwambia hautoki mpaka atoe milioni 10. Mzee anashangaa mbona kodi imepanda ghafla? Kumbe ni watu wa bandari wanataka kumpiga hela tu. Basi akawa amepatwa na pressure, dukani vitu hamna, hawezi pata usingizi, sehemu ya kupata hiyo milioni 10 ya kodi haioni. Siku moja akiwa anaongea na mke wake kuhusu hilo jambo, Afam akasikia. Kwa hiyo siku ya pili akawahi bandarini kujaribu kuongea na watu wa maofisi ili basi aweze kupata aweni ya mzigo wa bosi wake. Watu wa ofisini nao si unawajua. Anafika pale, madam, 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 wewe nini sema? Ah, kuna barua tu hapa nabidi nikupe kutoka kwa bosi wangu mzee Odogu. Anaisoma, anaitupa. Samahani madam, naona hapo kuna barua nyingi, zitashughulikiwa lini? Wewe ndio bosi wangu hapa au? Hapana, nauliza tu nijue kama kuna namna yoyote bosi wangu, maana mambo yake hayaendi kabisa kule. Kijana sikia, ondoka au nitakuitia polisi. Jamaa basi kabidi asepe. Kufika nje akutana na jamaa mwingine, anamwomba, ndugu yangu nisaidie kama kuna bosi wa hapa niongee naye, maana nina issue nzito sana ya dharura. Kafika kwa bosi, anasikia anaongea na mtu design kama anataka ampe rushwa hivi, alafu anagoma. Then kamaliza kuongea naye, kijana unataka nini? Ah, unajua kwanza nini nikupongeze. Ni watu wachache sana ambao wangekataa rushwa. Umenikumbusha baba yangu, naye alikuwa mtu wa design hiyo hiyo. Sema yeye alikuwa anafanyaga bandari ya huko Otisha. Mzee anamwambia Otisha? Jamaa ndio. Unajua mimi nimetokea kule kabla ya kuja huku. I say, nimefurahi sana kukufahamiana na mtu ambaye anafahamu watu wa kutoka Otisha. Ah, sema kijana ulikuwa unahitaji nini? Ndo anamwambia issue nzima. Jamaa anamwambia I say, hii issue iko juu ya uwezo wangu. Acha niongee na bosi wangu, alafu kama ikiwezekana basi nitakupatia feedback, nitakupigia simu. Basi bwana, jioni tu simu ikalia, kumbe wanatakiwa kulipa milioni 2 tu. Basi Afamu akaenda mpaka kwa bosi wake akamwambia story nzima. Bosi akacheka, yaani wewe hapo Afamu umetoka hapa? Eh, ndio. Umeenda bandari? Eh, ndio. Ukaruhusiwa kuongea na bosi wao? Ndio. Akasema tutoe milioni 2 tu tupate mzigo wetu. Akacheka sana. Jamaa anamwambia ndio, haikuwa rahisi kivyo, lakini yuko hivyo tu. Kufika huko yule bosi aliyekutana na Afam akawasaidia wafanye mambo yao, waendelee na mambo yao mengine. Mzee Odogu akamshukuru sana yule mzee, anamwambia kama mtu akisema Nigeria haina watu wazuri, wawajibikaji, wasiotanguliza maslahi yao mbele, nitabishi. Mungu akubariki sana ndugu yangu, Mungu aibariki Nigeria pia. Wakatoka hapo na roli lao la mzigo la tiles. Wamefika dukani kule, Po naye akawanasa watu wanataka wachukue mzigo wa tiles mkubwa sana na hela feki. Basi bosi akaagiza wakanunue kola nut na kile kinywaji cha kubarikia. Basi kwa maneno hayo jamaa wakawa na furaha sana, maana wakawa wanawaza kwamba Paul anaenda kubarikiwa naye aweze kuwa na jambo lake. Wamefika kwa bosi na mazaga yale, wanakuta mjomba na shangazi yake Afam ndo wako pale. Alafu mzee anamwambia Afam achukue zile kola nut na kinywaji kwa Paul, kisha akambariki yeye na kumpa duka la Alaba huko awe analiendesha yeye. Paul akakasirika sana, maana aliona jamaa kachukua nafasi yake kwa mzee. Kutoka nje watu wanafurahi, anamkuta Paul kajitenga. Anamfuata, kaka, kwani umesahau haya yote ni kwa ajili yetu? Nikifanikiwa mimi si kama umefanikiwa wewe tu. Jamaa anamwambia kuanzia leo mimi sio kaka yako. Wiki baadaye wakati Afam anaondoka kuelekea huko Alaba, anakuta Amaka analia. Anamuuliza shida ni nini? Ndo Amaka anamwambia alimpa cash Paul, akamwahidi kwamba baada ya wiki atamrudishia, lakini mpaka sasa haonekani. Alafu ile hela aliiba tu kwa mzee kwa sababu alikuwa hana, lakini Paul akamshawishi kwamba aibe. Sasa baba amegundua na inaonekana kama mimi nimemsaliti katika mambo yake. Ndio jamaa kumpoza pale, alafu baada hapo akasepa. Miezi kadhaa karudi mjini, anakutana na Amaka, anamsalimia. Ghafla Paul huyu hapa, kumbe walikutana tena, alafu akarudiana. Baadaye Amaka na Afamu wamekutana, anamwambia vipi ndugu yangu, nilifikiri umesema kwamba jamaa alikusumbua, inakuwaje tena umerudiana naye? Amaka anajitetea pale, lakini Afam anamwambia mimi nakupenda sana na nataka nikuoe, achana na mtu ambaye hakujali. Lakini usiku huo Amaka anaishia kulala na Paul. Then huku mzee anakutana na Afam, alafu anamwambia mwai mtoto wangu, maana najua unampenda tangu zamani na nimemlea vizuri, si unajua hilo jambo, wakimpata wengine basi kazi utakuwa nayo na utakuwa huna namna. Basi akawahi chap chap kuja na washenga, Amaka akakubali naye kuwa mke wake, wakaoana na wakaishi miaka tu ya kutosha mpaka sasa hivi. CSP anamwambia kwa hiyo jamaa alivyoanza kuchukia ukaamua umue, au mimi sielewi kwamba hii story ina kipi kulingana na story ya Paul kuuliwa. Jamaa anaendelea kumueleza kumbe mtoto wao wa kiume waliye naye sio mtoto wa Fame, ni mtoto wa Paul. Siku hiyo walipolala alishika ujauzito Amaka. Kwa hiyo Paul akatumia kigezo hicho kutaka kumpiga hela bila sababu za msingi, maana watu waliokuja kufanya dili na mzee Odogo kipindi kile walipokuja mzee akawakataa, yeye Paul akaungana nao kufanya nao biashara. Kumbe ni watu wabaya sana, na sasa akawa anadaiwa milioni 200 katika hayo madili yake ambayo alifeli. Ikabidi mimi kila mwezi nitoe milioni 5 ili basi kuweza kuwalipa wale watu ili kuweza kutimiza hiyo milioni 200 ambayo Paul anadaiwa. Lakini hakuishia hapo, bado akawa anakuja hadi kwangu ananitishia nisipompa hiyo hela anayotaka. Mimi nikachoka, nikaamua tu kuwapigia Danlad Brothers, nikamwambia kwamba nitaacha kutoa hiyo hela, itakuwa ndo sababu ya wao basi kuweza kumuua. Basi ikabidi aachiliwe tu, ila kama kutakuwa na jambo lolote polisi watamuita tena aje kuhojiwa. Then kufika home ikabidi aongee na mke wake kuhusu swala la mtoto kutokuwa kwake, lakini akaamua yote yapite tu. Amaka alilia sana, maana hakutamani iwe hivyo. Sinema inaisha, anamwambia hata kama sio damu yake, yeye atazidi kumpenda tu hivyo hivyo kama mtoto wake tu. Asante sana kutazama recap hii, usisite kusubscribe na kubonyeza hiyo bell icon ili uwe wa kwanza kupata updates za movie recap kila anapoziachia. Hii ni Winani Brand, kwa heri.